Hello, hello. Habari zenu wapenzi watazamaji wa Lily Country TV. Hope kila mtu ako salama. Natumai. Okay, wana Lily Channel karibu sana. Mm. Oh guys, karibu sana, karibu sana. Share the show, tag your friend, invite your friends and let's share together. If it is your first time, feel free to share with me, tag your friend. And today we have a topic, huh? Inasema kweli. Ehe, what makes you think you are right and what you are doing? Wengine hapa mnafikiria nyinyi mko salama? Hmm? Hmm? Unafikiria uko salama? Wewe hufanyi makosa, hauna makosa yoyote ile. Hmm? Okay. Hmm. Alafu wacha niwaambie kitu kingine. Watu wengine mnafikirianga nyinyi ni masukari tu. Unafikiria wewe ni sukari, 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 sukari. Lakini kusema ukweli ni ile kila mtu hii dunia kuna makosa. No one hana makosa. Wengi wetu tunajisikianga masukari tu. Mm? Alright. Habari zako? Habari yenu?
Nzuri yetu.
Mtu akinunua data bundles ya Safaricom ananunua *44#. Eh?
Eh, star four four hash.
Mtu akinunua data ah.
Hapo inakupatia option, unaacha hiyo ya zero unaenda one, hii hapo number one. Number one inakupeleka, unachagua ile option iko hapo katika number one, ziko nyingi sana.
Mm.
Eh.
Welcome, welcome.
Okay, good evening, my brothers and sisters. Welcome to my channel. My name is Sargos Pirates Josephat Turina. I want to take you through our topic today, or the topic of today. Thank you, my dear sister Lily. I see you there. Our topic today is somewhat tricky, but I want to make you understand what I meant when I brought that topic. So the only thing I want you to is to listen to me first. And but some of you might find that you have understood the topic of today.
Anyway, before utupeleke through the topic, karibu, we missing you na kikombe lako lodging you, karibungu you. I'm thinking I'm like me. Now you can take us through.
Okay. Koro so to the next level. So that's good.
Kwa sababu uliendanga uyu,
It's like you're on another level.
mimi nimejua kizungu kizungu mi
Your English, you have improved in English, and that's good. That's a good sign. Thank you. Thank you for welcoming.
Mwalimu wangu wa Kiingereza.
Thank you for welcoming you, dear sister. I may God our Father bless you. Yeah, it's like time is running, running, and running. I don't know where it's going to, but you have to just after it. We are not to sit down and watch that time running and leaving us behind. Okay, as I said, my name is Augustine Joshua Torina, and my co-host is my sister Yalili. I tell you my boss, I call her my boss. Of course, she's my boss. And our topic today, as I said, okay, it's just our out is coming back, I know. As you had us asking the formula or the format of buying bundles. Maybe as they went to buy bundles, I don't know. Okay, our topic today is we are talking about what makes you think that you are right on what you're doing, or you are right all the way. What do I mean, or what's the meaning of the topic? I want to explain about it widely so that you can people as when you come in to explain or to give your views, you can be able to know what you're talking about, but be able to contribute as far as according to the topic of today, or as far as the topic of today is concerned. So, my brothers and sisters, we've come. Okay, I've been away for some time, and I'm back. As I said, hello, okay, maybe I was about to explain my sister, and it came in, and she was like, she wants to welcome me back, and I appreciate that. So I was saying this, and we have to talk about this, my brothers and sisters. Most of the time, we always think of ourselves, think that we are right in anything we do. We always come to a conclusion that we are best and best right. Okay. Sisi, all we are right all on anything, in anything that we do. And because of that, good number of people, they don't listen to what they are being told or to what they are being explained to them. All the time they don't listen. When you think that you are right in anything that you do, you'll never listen to other people. You'll never have time for other people. You'll never give time to other people to explain anything to you, to say anything to you at all. So you always ignore all that comes to your way, all that comes to your ears, all that you hear, you ignore because you are Mr. Right, you are Miss Right.
And that makes good about people, not people to know a lot, not people to get what they were supposed to get. What I mean is this, that when people look at you and say, maybe they discover that you don't listen to other people, they will just give you time. They'll just keep themselves away from you. And they will not people to talk anything. They will not people to say anything to you because they just keep themselves away because they know that you know everything. You claimed you know everything. No, they will not say anything to you. It's like when you start to preach to a pastor, priest, man of God, when you start to preach to them, you have to think twice. You have to think twice what you have to preach to them because they know some of the verses that you preach to them. They know what you have to say. They even understand more than you. So when you start to preach to them, I think you have to try the level of your best to bring something new. The same case applies to those people who knows that they know. They might knows. So this is such a kind of people. People just keep themselves away from them. And that's very dangerous. When people stop correcting you, when people stop talking to you, and even if they see you in the wrong position, they see you the wrong, you are doing the wrong things, they don't even bother or they don't even think of anything to say to you because you are the right, you are right all the time. So it is very dangerous. That thing is very dangerous because you might fall to a deep, very deep hole. Nobody will bring you out because you know too much. You don't give other people time to explain anything to you. So our topic today, what makes you think that you are right in anything you do? You are right in anything you think. You are right in all things that you do. So today, I want us to read from okay. I want us to read from this book. For us to understand more about our topic today, let us read this verses. Matthew, it is Matthew 19:21 to 24. What does the Bible says? My brothers and sisters, listen to this. 19:21 to 24. It says this. Oh, okay. Yeah, it is. Okay, we are going to start from, let us say, let us start from 16. Now behold, one came and said to him, Good teacher, what good thing shall I do that I may have eternal life? So he said to him, Why do you call me a good? Be good. No one is good but the one that is God. But if you want to enter into life, keep the commandments. He said to him, Which ones? Jesus said, You shall not murder, you shall not commit adultery, you shall not steal, you shall not bear false witness. Honor your father and your mother, and you shall love your neighbor as yourself. Then the young man said to him, All these things I have kept from my youth. What do I still lack? Are you listening to this, my brothers and sisters? This young man thought that he knows everything. He thought that everything is in him. He lacks nothing. That's according to his thinking. He thought he's right. There's nothing he lacks.
He said all commandments, he have it at hand. In his ear, he have it. Nothing is wrong with him. And it's like he was challenging God that he has everything. And he thought that he is right. Many of us always say, we are human beings and we always think that we do everything. We are right in anything that we do. We lack anything, that we lack that. So at the end of the day, when some people comes to us, we have answers at hand. When people ask us something, maybe they want to know something about something, or they want to rectify us in any way. So we think that we are right and we have everything and there's nothing wrong with us. So most of the time, when we think that we are right in anything we do, we are right in anything we are thinking about. So other opinions doesn't matter to us. It's very dangerous and it's very bad. Kwa sababu nikisema kwa Kiswahili ni kwamba wale ambao wanapata uerevu, wale ambao wanaerevuka ni wale watu ambao hata kama wanajua, wanasikiza, they listen, they give their ears to those who are talking to them. Hata mwanafunzi katika darasa, hata kama anajua ya kwamba anajua kuliko mwalimu, maana kuna vitu vingine, there's some students who understand some things more than teachers, if you don't know. They can just even stop on that blackboard or that block, or that blackboard is, I mean, they can just stand behind the teacher and the children or the other students more than a teacher. But even if you know, or even if you, that student knows that he knows, he has to listen to the teacher because the teacher knows some other things more than, okay, the pupil or the student knows some parts of it. He mastered something, but the teacher knows widely. He knows a lot of things, variety of things more than the student. Now, a very bad student is the one who knows that he knows something and they want to compete with the teacher and they want to say that, okay, the teacher cannot do it more than I know. The teacher cannot, this teacher, oh, cannot teach me anything because I know more than he know, or more than he did. And that's not good. Look here, this young man said this, that he lacks nothing because all those commandments are at his heart. Hivyo ndivyo alisema. Akasema ya kwamba akasema hivi, the young man said to him, all these things I have kept from my youth. What do I still lack? Jesus said to him, if you want to be perfect, go sell what you have and give to the poor, and you will have treasure in heaven, and come follow me. Hey, hey. Bwana LILY Country Wide Channel. Hapa ndio mambo yalianza kuchemuka sasa. On the first, huyu kijana alijua ya kwamba anajua kila kitu. He knows everything. But what happened? Was he clever than God? And Jesus told him, he knows. God knows our weakness. He knows our weak points. He told him, if you want to be perfect, go and sell everything that you have and follow me. What did the young man do? Tusome kwenda chini. The Bible tells us that, but when the young man heard that saying, he went away sorrowful, for he had great possessions. Then Jesus said to the disciples, assuredly I say to you, that it is hard for a rich man to enter the kingdom of heaven. And Again, I say to you, it's easier for a camel to go through the eye of the needle than for the rich man to enter the kingdom of God. I want us to stop there and listen from there and then think from there. Look here. When this rich man said that he lacks nothing, as far as the commandments of God is concerned, he never knew that there's some things that he lacked. At the end of the day, you see, he lacked a lot. He lacked love because he is not ready to give all that he has to the poor and for Christ. And then before, the man knew that he has everything. He is right in anything. There's nothing wrong with him. That's what he thought. But now, look here. We find out that the man lacks love. He was rich. And then Jesus said, it's easy for the camel to go through the hole of the needle than the rich man to enter the kingdom of God. So today, when we are talking about what things that you are right, everything that you do, you are right in everything. Because that's what we are. Human being, that's what we are. We nobody ever think that sometimes he might be wrong. Hakuna mtu ambaye huwa anafikiria kwamba hapo katikati huenda anakuwa kuna mahali anaweza kuwa wrong, anaweza kuwa na mistake. Kila mtu anajua kwamba yeye ako sawa, he is right, she is right. Sasa hivyo ndivyo tunafikiria, na hivyo ndivyo hata huyu kijana ndivyo hivyo alikuwa kijana tajiri kweli. Hivyo ndivyo alikuwa amefikiria ya kwamba yeye vile alikuwa ameshika hizo sheria za Mungu ameziweka hivi. But you know, my brothers and sisters, today normally we don't talk about the Bible verses, or maybe we don't do Bible study. But for us to understand the topic of today, we have to read these verses. That's how we are. We think that we are right. I, as Josphat, sometimes I always think that I'm right in some other things. Unless somebody comes out and who understands more, and I myself, I have to come down and think about that I might not be right in everything. Nisipofanya hivyo, basi nitaumia, kwa sababu vile niliwaambia hapo awali, watu wakifikiria ya kwamba mimi si mtu wa kurekebishwa, si mtu wa kuambiwa, ninajua ya kwamba ninajua na hakuna mtu ambaye anajua kunishinda, basi watu wananitenga. Wakikutenga, watu wakikutenga, take this point, wanalika to channel. Watu wakianza kukutenga kwa sababu wanajua kwamba wewe unajua, utaumia. Mtu uragotenga ngoro nere mutu waku Kimanyi, Kimanyi otengue ngoro nere mutu tokogenda gosegenda aye Kimanyi. So they just leave you alone and you go alone. And at the end of the day, you'll give a testimony that then don't ever give deaf ears to people. Listen to other people. Even if you think that you are right, give ears to other people. What makes you think that you are right in anything that you do? What makes you think that you are right in anything that you do? Why don't you think that sometimes I might be wrong? But I really can't do it, Charlie. So another verse is this. Tusome kitabu cha Luka. Luka 18:9-14. 18:9-14. Maandiko matakatifu yanasema nini, wapendwa?
18 9 to, okay, 9 to 14. Maandiko matakatifu yanasema hivi. I'm going to read in English. 18 9 to 14. Also, he spoke to this parable to some who trusted in themselves that they were righteous and despised others. He tells them, okay. Also, he spoke in this parable to some who trusted in themselves that they were righteous and despised others. Two men went up to the temple to pray, one a Pharisee and the other tax collector. The Pharisee stood and prayed thus with himself, God, I thank you that I am not like other men, extortioners and justice and others, or even as this tax collector. I fast twice a week. I give tithes of all that I possess. And the tax collectors stand, okay, that's the Pharisee. He was said that he fasted twice a week. He gives tithes of all that he possesses. And the tax collector stand afar for off, would not so much as raise his eyes to heaven, but he beat his peace breast, saying, God, be merciful to me, a sinner. I tell you, this man went down to his house justified rather than the other. For everyone who exalts himself will be humbled, and the who humbles himself will be exalted. Nataka kuachia hapo niseme hivi, hawa majamaa wawili walikuwa, mmoja ni Farisi na mwingine ni alikuwa tax collector. And you have heard from the Bible, it says that this Pharisee, he was beating his chest and or his presence, saying that I am not like the other people. I do this and this. Yes, he have mentioned he is not the adulterers, he is not like the killers, he knows, he gives the tithes, he does this and this. That's what he was saying. And the tax collector, he was not even looking up. He just humbled himself to God and said, God, I'm not worthy because I've sinned. As the Bible tells that the man, the second man, his prayers were heard, and the other, his prayers did not even reach the ears of the Lord. Ilipotelea hapo hivyo. Because the man thought that he is right. That's the topic of today. That's what makes him, because he don't he give tithes of the 10% of what he possesses. He always say, he has never committed adultery. He has never done anything.
Hello, hello, hello. Mnanipata haki walai network ile inanitupa na kuniingiza. What is not happening?
Yes, tunakupata.
Nonyuwete my boss.
Yes, sir. Kukwara
Okay, endelea. Endelea. Sijui.
Yeah, I'm about to finish now. The Bible tells us huyu mwenye alikuwa so he, the man, what makes that man think that is right ni kwa sababu alikuwa anatoa fungu la kumi, yeye alikuwa ameshika some commandments, yeye hafanyi mambo haya na yale, lakini Mungu hakusikiza maombi yake. Sababu gani? One thing, it's only one commandment that man never had, love, upendo. Hata yule wa kwanza ambaye tulisoma, that man, the rich man who ran away because God has told him to sell all that he has and give to the poor, what he lacked, it's love. Most of the time what we lack, that is something that will never, which will not, maybe will stop us from entering the kingdom of God, it's lack of love. Na hiyo ndio yatakuja kutuzuia kurithi uzima wa milele. So huyu mwanaume the Pharisee, yeye alijua ya kwamba ako right. Now what makes him to think that is right Ni kwa sababu yeye anajua ya kwamba anamjua Mungu zaidi kuliko wengine. It's very dangerous, my brothers and sisters. Never think that you know God more than other people. And if you know God more than other people, pray for them to also to know God. Lakini si kuwatenga na kusema ya kwamba nyinyi ni bure, hamjui chochote, hamtaweza, mbinguni hamtaenda, mimi ndio nitaenda, mimi ndio najua. Unapofikiria hivyo, it's evident that you don't have love. So what it makes you think that you are right? We have some other things that makes us think that we are right. Kuna mambo mengi tuko nayo ambayo yanatufanya tunafikiria kwamba tuko right kwa kila kitu, tunajua tu tuko right. Okay, I want to hear the voice. I want us to hear the voice of our sister Lily. Tusikie sauti yake, atusalimie, tusikie sauti yake na yeye atuambie what makes her think that she's right in anything that they do. What makes you think? Kwangu mimi, sometimes I think that I am right in everything that I do because kuna vile nafikiria kwamba kila kitu ama or not some other things that okay, najua kitu fulani najua. Hata kuimba, mimi ni mwimbaji. Kuna vile sometimes naweza fikiria kwamba ninajua kuimba zaidi ya wengine, and that's wrong because you might find or there's some people who say God bless them with good voices. Sasa ninapoanza kujipiga kifua na kusema kwamba mimi ndio naweza, hivyo ndivyo Mungu anatoa hiyo talanta yake kutoka kwangu, kwa sababu Mungu hapendi watu wanajiinua. Mungu anapenda watu yeye mwenyewe anainua. My sister, fungua mic yako na utusalimie na utuambie kuhusu topic yetu ya leo. Mike, ya kwako my sister Lily.
Okay. Thank you so much Wanalili Country TV. I hope kuwa mnanipata lakini leo sijui nini imetendeka. The network is really mean to me today. But I thank God that my brother is here. So today our topic of today ni topic ambayo ni mzuri sana na iko na changamoto sana kwa watu wengi huko nje. There are some people who think they know but they know nothing. Umewahi ona mtu anasimama mahali tu anasema we, mimi najua kila kitu, mimi ni mheshimiwa. Facebook user pia mimi nakumisi by the way. So when it reach this moment ya kusema wewe unajua kila kitu, my friend, unajiweka mahali pabaya, kwa sababu siku moja itafikia you need help, utasikia Kimanyi Mogosoro, Kimanyi Mogosoro, na unataka nini tena? Si wewe ni Kimanyi? Unataka usaidizi gani tena? Unaona? So ikifika wakati kama huo, walai, wacha nikwambie, even if you are in a serious need, unataka tu yani usaidizi wa kweli kabisa, walai hautapewa ng'o, na hivyo ndio umerukwa. Mwanalili, you need to think of. You need to focus. Kuna vitu zingine ambazo ukiangalia unastahili kujua wewe mwenyewe. Ukifanya hivi itakusaidia, ukifanya hivi itafanya aje. Wewe mwenyewe kama Mwanalili channel, you think you know everything but you know nothing. Kwanza ni kama mwanafunzi shule. Unajua mwanafunzi, wallahi, let me tell you, there are some students, huh? Ukimwambia today we are going to do subtraction. Ah, that is so easy. Why do you want us teacher to do this one? And you are like, okay. Now, ama wakati unaanza, like when you start a topic you want to explain, there's a student mmoja tu hajai kosanga kwa watu 100. Unapata tu yes ameanza, yani ni yeye tu anajiona tu ni kama anajua what he or she is explaining. So ukimwambia basi let me sit down, you come in front and explain to us.
Mtu anakaa tu kwa kiti ananyamazia hataki kukuja. Unashindwa wakati nilikuwa na explain ulikuwa unafungua fungua mouth yako. You just open your mouth. You don't want to listen. Huh? What could be the problem? So Kimanyi baba Kimanyi mguu soro na wako tena hii story ya jana mimi naijua, kumwambia basi niambie. Hajui, maybe alisikia jina moja Josephat, mambo ingine story ingine hajui. Hmm? Yeye alisikia tu jina Josephat akadhania ni Josephat wanaongelelea. Hata haezi jua kama Josephat chenye walikuwa hata Josephat walikuwa wanaongea, kama kuna Josephat wa Biblia maybe ndio walikuwa wanaongelelea. Hmm? Wewe unasikia jina Josephat ndani ni Josephat wa Lily Channel. So another thing, there's something our brother here alisema, unajua unaweza pata kuna simu pale mbele. Lakini kwa sababu wewe ni Kimanyi mkaa matoke, eh? Mkaa usoro. They will not tell you. Utaenda na kuanguka ndani jubui. Hmm? Wakati umeanguka unasema aje, Kimanyi tulikuwa tunadhani unajua kuna simu hapo mbele. Na kitu ingine, unajua kuna sometimes unapatanga functions zinakuanga kwa village, eh? Unapata kuwa pale kwa village kuna function kubwa sana, hujaitwa pale. Sasa wewe ukiuliziwa unasema aje? Yaani unapata unasema kwani mbona hamjaniambia kuna harusi? Sasa baba Kimanyi mkuu sio tutani ulikuwa unajua. Unaona? Mambo ni mawili. Kimanyi mkuu sio tulikuwa tunadhani unajua, kumbe hujui. Mm? Ama unapata watu walikuwa wanaenda usinopo kasikiti. And you want to be part of them. But since you are Kimanyi Muka Matoke, they will not take you. Because you gonna be like unaangalia angalia vitu zenye zitatendeka pale, unakuja hapa ukifika kwa village yenu sasa, mkirudi kurua wageni wache kwangia kusamura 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 gukubungurura kwa sababu yani you want to show yourself that you know what was happening there, how people were treating each other there, how they were being served there, what kind of the food. Hey, a lot of things will happen. So unapata wakati safari important iko pale usinichimba uchikuirwa bako usino kumabakwirwa, my friend, hautapelekwa, and maybe you are the close friend because of that your mouth. Another thing, guys, let me tell you, no one in this world who is light. The only person mwenye ako right ni Mungu yule tunaomba. I can say that. Lakini sisi binadamu wa kawaida, we are not light. We think that we are, but we are not. You think that what you are doing is good, but it is not good. Unaona? Wengine hapo tunasema mimi haki sijai kosa. Walai kama mimi ndiye nasemanga sometimes mimi sijaifanya dhambi. But I'm very much sure kuna kadhambi ambayo nimefanya na sijui kama ni nimefanya. So I'm not mislight, but I'm pretending to be light and I think myself that mimi ninafanya kitu kizuri. Mm? What makes me think I'm light is because sijaipatikana na makosa naweza sema. What makes me think I'm light? Sijai kaa Kimanyi mkaa matoke. What makes me think I'm light? Sijai pita kwa simu yenye iko karibu na msitu. Lakini kwa hayo yote, I as Lily siwezi sema kama niko light kwa hizo vitu zote nimesema. So binadamu ni binadamu. They usually say even the computer inakuanga na error. Unadhania hata Google hii huko watu wengine wana trust Google. Wanasema Uncle Google, Uncle Google, kila kitu Uncle Google. My friend, even ile kitu ikangi nini. Yaani uambie waongee Kitanzania ile ya kwenda ndani. Unajua hiyo ni kuongea. Hiyo ni kuongea. Uone kama Google ita change. It is not right. Unaelewa? So what I was doing right now is part of speaking like but in Tanzania pale ndani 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 wale watu wa kichaka ndani. That's how they do speak. So you can't tell that Google will go and start translating that language. Never. So no one is right. Accept the mistake na ukirekebishwa accept na move on. Thank you for the chance. Mike back to the studio.
Sister Grado karibu.
Leo umesikia unichokose lakini no problem. Leo ni kama leo umesikia unichokose chongo chongo, yaani mimi nyangu nyongo naongea hivyo chongo chongo hiyo yako. Acha mimi nisalimie ndugu yangu pale.
By the way, hiyo lugha ni mzuri sana. Ay, niliona venye unaongea.
Wacha liri gaki utakora tiga nkwane gaki utakong'a ribaga. Josephat gaki utakora kora muna emechie gokora. Josephat naye naetire edirisa ndigoteti morango, kora nkore buna emechie gocha yakora. Okay. Wacha nichukue nafasi kwanza nisalimu the
She said that it's right.
We acha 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 kunisumbua, he's right.
artist,
Don't mute me, bro.
the only gospel artist in the Lily Channel, Josephat Orina. Na Lily Channel pia mwenyewe pale akinipigia makelele pale, nimewasalimu kwanza. Pokea salamu zangu kabisa bro, nimekumiss, umepotea, lakini leo umeonekana, karibu tena. Ulikuwa umenipa kizogo pale, nilikuwa niko na wasiwasi nyingi, lakini nimekuwa na at least roho imefika karibu, imekuja karibu kiasi. Ilikuwa imeingia na baridi, imeshikwa na baridi, lakini sasa naona kama itakuwa warm up. Okay, na pia salamu kwa fans wote, pokea salamu kabisa pale na msikie mkiwa nyumbani. Topic yetu pia nayo inaona pale, wacha niseme kuwa hii dunia tukisema ati sisi tuko perfect for everything, tutakuwa tunajidanganya, sababu mistake kuna yenye unafanya yenye hujui, lakini umefanya mistake. Kwa hivyo wacha tuseme aje, every time every minute huwa tunafanya mistake, lakini kutojua. Kwa hivyo siwezi sema ati mimi niko right everything, no. Hata ninapo kuna vitu naweza sema niko right, but nipate mtu mwingine akuja nielezee, ah, hii ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Ni lazima nitakubali nisikie ushauri yenye ambaye mtu anakupea. Najua hizi vitu za kujifanya ati wewe unajua everything inaweza fanya uingie kwa mtaro bila kujua. Unaenda mahali mvua inanyesha, naambiwa hapo kwenye unapita na hiyo gari huwezi toboa. Hapo huwezi toboa mama. Mvua yenye imenyesha hapa kwetu ikinyesha hivi barabara hazipitiki. Unasema ah, mimi najua kuendesha mimi. Mimi nimeendesha miaka kaa ngapi? Miaka kama 20 naendesha magari. Unaenda ukienda tu anakuacha hasa kama umemwambia miaka 20 na wao wamekwambia umekataa, enda basi wewe unajua. Dakika 5 gari imeanza huu, huu, ni kama inapiga nduru. Isongi umekwama ndani. Sasa unakwama ndani bure na ulikuwa umefanya nini? Umehonywa. Itabidi ulale pale. Sababu wenye walikuonya ulikataa. Aidha utalala pale ama utoe pesa uwape ili wakutoe pale. So sometimes vitu zingine tukae serious. Unaambiwa kwa aje? Hii njia wakati kama huu ipitiki. Ah, mnaniambia nini? Wakora ni kitu gani? Tutapigana tu, tutamenyana tu. Unaenda hivi umetolewa shingo. Kwa hivyo tusione kama kila kitu tuko perfect. Hata ukijaribu kuambiwa kubali. Hata wewe kubali aje, inaweza wezekana makosa ikuwe pahali. So wacha kujifanya ati mimi najua kila kitu, unajipea tena kelele yenye haina break ambayo hata inaweza kuingisha kwa moto.
Stop.
Alafu unaenda ama mnaenda wasine keni mweke kesi mwaga ndase kesi mwenda pale penye mimi kulikuwa na kesi ama ni barasa ama wapi. Watu wanaanza kuongea vitu pale pale, wewe hata hujui. Wewe umejiweka pale mbele kabisa, wewe ndio unajua kuelezea, unajua kuexplain. Haki. Hatuko perfect kwa kila kitu. Unaweza ona wewe uko vizuri, lakini kumbe watu wengine wanakuona njia ingine. Unaweza jifikiria mimi venye niko hivi, maybe niko mpole, lakini kuna mtu pale anajua mimi niko mkali. The way mimi najifikiria sio the way watu wananiona. Kwa hivyo unapoambiwa hii yuko sawa, kubali tu, wacha kushinda ukipigania na watu ati hapana, nyinyi mnaniwekelea hamjui, nyinyi ndio mjui. Hapana, tuwe tayari kukubali na tuache makelele pia. Kitu yenye hujui, wacha kujifanya unajua, kubali tu. Unajua asiyekubali kushindwa sio mshindani. Naenda pale pana unapata watu wawili wanabishana, ai ai ai, wanabishana mpaka unajiuliza kai, kwani Mungu ashuke tu asimame katikati yao ili wawachane. Kwa hivyo wacha tujaribu kukubali, kubali kuwa kukorektiwa. Usijifanye ati mimi sasa hakuna mwenye anaweza niambia, hakuna kitu mtu anaweza niambia, mimi ndio bingwa. Hakuna. Akisi tariri ndio sekwari lakini ngai kwa sagwa trero na kuri ngo so kwa meseke. Esusko tumkangara kwegu no mosuka.
Nechang'a nelibuti nobwogore. I don't know. I don't know kikware kama kiabo tingoma. Nayo maiti kikware. So no, sasa nilikuwa nasema kuwa tujikubali na tukue watu wa kutolewa makosa. Wa kutolewa makosa tukubali. Tuache kujifanya kelele kila kitu tunajua. Juu hakuna mtu mwenye alizaliwa perfect. Kila mtu ako wrong. Mimi nawaachia hapo. Sister Lioness, usiende mbali. Sababu mimi nimekupa nafasi uongee, rudi hapo uongee. Lioness, rudi hapo uongee. Nimekupea nafasi sababu najua network yako ni mbovu, basi itabidi uongee. Mimi nimewapa nafasi kwenye studio basi.
Eh, mkoje huku ndani? Mko poa?
Huko tuko salama tu, ni ila tu watu wako tu kwa magiza ndani. Sasa sijui giza inasema nini. Giza tororo, wanasema giza totoro totoro. Ondokeni kwa giza wachache, ndiposa tuwaone.
Eh, Siko tu. I'm always right. I'm always right. Yeah. Always right, right. Yeah, hakuna venye unaweza niambia niko wrong. I'm always right. I believe in what I do. Yeah. Until my wrongs catch up with me.
Kuja na kamera, kuja na kamera hivi hivi hatukusikii vizuri.
Yeah? Until my wrongs catch up with me.
Kuja na kamera
That's when I will change.
basi wakule sio fanya tile kamera lakini ndio hivyo hivyo.
But I'm always, always, always right.
Hakuna wewe. Ai. Oh.
Talk, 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 Miss Right, talk, talk now. We are listening.
Lakini si kwa mimi. Yeye ameniona nikiongea. Si mimi. Okay.
Miss Right, talk, talk. It's your time.
What I meant to say, sometimes you need to believe in yourself. Hmm? Najua wakati mwingine unaweza fanya kitu and you are approximately right, but wengine wanataka tu wakukate tamaa, yani to make fun of you ili unini ujikoseshe thamani yani. Just believe in yourself. If you believe what you are doing is right, keep pushing it. Mm. Not all corrections are right. Some are there to distract you. Mm. And if you are wrong and you are being corrected, just accept, even though you can't be able to show it that you have accepted. Just go and correct yourself in secretly. Mm? Mm. That is, lakini kwangu mimi I'm always right.
Ibora wawe Gesongo. Ibore Gesongo kiboro. Ibore Gesongo. Baba ibore Gesongo.
Yeah?
Ibore Gesongo budoro.
I'm always right, right.
Jos padak na wane kwanyora ngere ng'ati muri songo naro.
Yeah?
Koba comedy comedy murakore mabo nontamanyeti.
Yaya, mwana oyu mbuya agoteba tiakwana aya Gesongo ekiago gekwana with perfect. Right. Majibu tuboro wao.
How do we know that you are doing something right? What makes you think you are right? I believe in what I'm doing. If I believe in it, that is what makes me know that I'm doing the right thing. Mm?
On that point, my dear sister, sorry to cut you short. On that point, this is Luke chapter 18, verse 9 peke yake. Inasema hivi, Also, he spoke this parable to some who trusted in themselves that they are righteous and despised others. And the parable is about two men, the Pharisee and the tax collector. Let me just read those verses, all of them, ndio kwa sababu ulikuja nyuma. And then he was saying about, he was giving the parable of two men. The two men went up to the temple to pray, one a Pharisee and the other a tax collector. Then the Pharisee stood and prayed thus himself, "God, I thank you that I am not like the other men, extortioners and just and debtors, even as tax collectors. I fast twice a week. I give the tithes of all that I possess." This is the first man. He was thinking he is everything, he knows everything, he does everything right. But what the Bible tells us, ukisoma kwenda chini, and the tax collector standing far off will not so much as arise afar, his eyes to heaven, but beat his breast, saying, "God, be merciful to me, a sinner." And then the Bible concludes saying that I tell you, this man went down on his house justified rather than the other. For everyone who exalts himself will be humbled, and who humbles himself will be exalted. The word of the Lord.
Josephat umesema Luka 18 ama?
Luka, ere Luka irenga? Eyere Luka 15:3. Luka 15 omostari oyo noyo kianda.
Isha, don't look down on someone.
Luka 15 omostari o kianda. Nere egokwana amang'ana ayio. Ase Ekegusii, ase bari totari koigwa egesongo buna inche, ase Ekegusii egoteba buya iga, nanyenyorire eye, egoteba iga, kianda, egoteba iga, omobisi na Omofarisai na omorusia ebango. Akabatebia omoreng'anio oyo ase abanto bare gwekaga ng'a nabanyene oboronge bagochaya abande bonsi. Abanto babere bagatira gochia hekalu gosaba, oyomo n'Omofarisai na oyonde n'omorusia ebango. Oria Omofarisai agatenena agasaba iga ase omoyo oye, "Nyasae, nakoiraneire ng'a mbuya mono, ekiagera inche tindi buna abanto bande, abauri, abatari boronge, abatomani, gose buna oyo omorusia ebango. Igo nkweng'ata ara kabere ase echuma, ndue ensemo ya ikomi y'okonyora kwane gwonsi." Noria omorusia ebango agatenena are, tarigia nonya nkoimokia amaiso aye igoro, korende ageaka egekuba kiaye akabora, "Nyasae ondorere amabera inche omonyene ebibe." Nabatebirie inwe, omonto oria nigo aigete bwoye konya obareirwe oboronge kobua oria onde, ekiagera oyokweimokereria igoro nairanigwe inse, na ere oyokweirania inse naimokererigwe igoro. That's the reason why when we were talking about this thing, when we think that we are right, this Pharisee thought that he is right. He has nothing, even a dot of sin. He has nothing to do with the sin. Yeye ako sawa. Lakini angalia hapa hivi. Nini Mungu alisema baadaye? Alisema ya kwamba huyu mwenye alijiinua juu akasema yeye si kama hao wengine. He even went ahead and said that I'm not like even this mwenye ako na yeye hapo, I'm not even like this tax collector because I don't ABCD. So what makes us think that we are right? This first man thought that he is right because he gives the tithes 10%. He prays. He fasts twice a week. Hayo ndio maneno yalimfanya akafikiria ya kwamba yeye ako right.
Hayo maneno mawili. But was he right? No. The reason why he was not right, hakuwa na upendo. Ukiwa na upendo, huwezi ukasema mimi si kama huyu. Ikiwa mtu
Ni ile alimtania mwenzake.
Ya, alimdharau, akamdharau, akasema yeye si kama yeye. Alikuwa anakosa upendo, na upendo ndio utatupeleka mbinguni. Kwa hivyo ukikosa upendo, huwezi kusema kwamba wewe uko right. At the end of the day, you are not right, my brothers and sisters.
Bandu babere bagatira gocha hekalu gosaba.
Yeah. Continue from there.
Oyo Mfarisayo. Onde nomorusie bango. So msinidarau. Umesikia? Eh? Buna mokoransiekere emic, mwabuga inu more perfect.
So bado I nobody tax collector.
Gladys igo noigwete?
Onaye tax collector. Aba Gladys na kwa baru Abafarisayo. Lakini okay.
Wamjango Lioness one taxi magwacha korwende maanto ache taxi ngoe konde ase chikanisa ende osabe.
Ochi buna nkorabaturubani maiga.
No,
Yare kwabe emea bono nkorara bare ogochia osibati ekweba obi nataka be emea bono naki ocha tiga oete abwo.
no, no. Lioness, he was saying that she was saying that she's right, and she believes that she's right. That's how people that's how people think.
Ah, me I'm always right.
We always, not only you, all good number of people, they just think that they are right until they are proved that they are not right with some people. Well, especially God can prove you that you are not right because kuna vile unaweza fikiria kwamba
Me if I know I am not right, I will go correct myself oh, in private.
and by the way, let me tell you, and but my dear sister Lioness, because we are talking about the Bible, even the verses of the Bible here, do you know that there's a good number of people, including me, think that I will inherit the kingdom of God. Mimi nitaenda mbinguni straight. Na hiyo inafanya watu wengi wasijirekebishe, kwa sababu wanajua wanakaa kanisani kila wakati, wanaomba, wanaimba, wanadhani ya kwamba wanamcha Mungu. Lakini huyu mtu akienda kwake kuomba tu unga, chumvi, kitu kidogo, mtu anarudishwa mikono mitupu. But they think that they are right and they do the right, forgetting that kunyima mtu kitu uko nacho na ni mtu wa Mungu na ungemsaidia, they don't think that it is a wrong.
But koru chitaiti and offering rende kanisa.
Yeah. Sasa kumbuka unampatia Mungu na huyu mwenye uko na yeye pale ni Mungu wa pili. Huyu ni Mungu ametuma. Mtu akiwa na njaa
Hapana, this is just a human.
alafu lukuya tiatototebe mbuya go challenge omaete amagara aya iga nari toku understand Ten Commands among the Ten Commandments, this Ten Commandments was brought ama it was just shortened to two strong commandments. First, love your God with your heart. Na ya pili, mpende mwenzako jinsi unavyojipenda.
Correct.
So now when you say that now, this is a human being and you love only God and you do everything to God himself and not other people, then you are wrong. Umevunja sheria hizo mbili kwa sababu zinaambatana. Ukimpenda Mungu, ukisema unampenda Mungu, jua kwamba unastahili kumpenda mwanadamu mwenzako. Hivyo ndivyo utasema kwamba now you are doing everything right or you are trying to do everything right. Thank you, my dear, for challenging me because hiyo inatusaidia kuelewa zaidi. Yeah, endelea.
Lakini these days wanasema kupumzika ni mbinguni, sijui sasa nani ataenda. Eh?
Gwatagete gotumoka omonto okogokani.
Eh?
Eki giachera kiasoera ime korwa ase etopic.
Wanasema kupumzika ni mbinguni, usaidie usisaidie, bora tunalipa sadaka, bora tunaimba kwa kwaya, bora tunahubiri. Kupumzika ni wapi? Hapo ndio ilikujia.
Oh, so unaenda kupumzika mbinguni. Nani alikwambia hivyo?
Yaani hakuna hakuna haja saa hii, hakuna haja kupenda mwingine.
Unajua? No, look here. On that point, unaenda kupumzika kwa nani? Kwa sababu huyu mwenye unaenda kupumzika kwake ni mwenye upendo, na wewe hukutimiza upendo, unaenda kupumzika wapi? Kwa nani?
Maybe kuna mbingu nyingine.
Hapana, hakuna mbinguni mingine. Unajua, my dear sister, if you want to go and have a good rest, where you are going to enjoy life, where you are going to stay well, you are going to have all good life, then you have to do good things. It is those good things will enable you to inherit the kingdom of God. Mahali utakuwa na raha tele, hautakuwa na usumbufu wowote. But when you do the opposite, hautaenda kupumzika kwa huyu Yesu Kristo ama kwa Mungu, utaenda kupumzika kwa shetani, na kwa shetani huwa tunaambiwa ni moto. So you are telling me utaenda kupumzika mbinguni wapi? Kupumzika kwa nani? We have two people here, God and the devil. Kufanya mabaya unaenda kwa shetani, kufanya mazuri kwa Mungu, hapo ndio utapumzika, basi utaenjoy life. Kwa shetani ni kuchomeka. So where are you going to enjoy life? Where are you going to stay? Where are you going to stay now? So bajana asita turebache asita tukwebacha rorake. We have to do it. We have to do the right thing. For us to be called Mr. Right, lazima tujaribu kadri uwezo wetu kujaribu kufanya haya mambo vile yanatakikana. But now the question, the problem is this. Nobody, the no one
Nobody's perfect.
Is perfect and nobody does the right thing. Sisi sote tunang'ang'ana tuweze kufanya kulingana na mapenzi ya Mungu. Si eti tumekamilika. Hivyo ndivyo maandiko yanasema, ya kwamba nimekwisha fika au nimekwisha kamilika, la la, bali nakaza mwendo ili niweze kuyafuata yale. So kuna wimbo tunaimba unaenda hivyo, unaenda hiyo nini with that tune. Si kwamba nimekwisha fika, na jaribu ili nikuje kupata ama niweze kufanya. Sio kwamba hiyo nitatafuta hiyo verse nitawasomea mwisho wa nini yetu, but that is what we are supposed to do. Hatujafika, lakini katika ya maisha yetu lazima tujaribu kadri uwezo wetu tuweze kufanya kulingana na mapenzi yake Mungu. Ndio sasa tutasema ya kwamba now we are right, we are going to inherit the kingdom of God. Sijui kama kuna mtu yeyote mwingine ako katika kwa tenti pale, tupatie nafasi na yeye aweze kuchangia. Wacha niangalie. No, hakuna mtu. Now we are going to conclude our topic today. Tunaenda kumalizia. Nekero gwito gochi gokwana tete gokwana ekegusii kere kiara nimaete abange baito nkoigwa tore ekegusii. Abana ba Nyasaye, abana ba Nyasaye, wana Lily Country Wide Channel. Etopic eye ya rero nigo ekorigia gotoigora obongo egere torengererie ng'a ande ake ekero tokorengereria ng'a tore right kera egento, we have to think twice. Goika torengererie mara kabere ng'a ki ekeene ngoteba nde ninche nimanyete egento eke, naki nkemaete ekewango kere, naende ekere nimanyete gose timanyeti. Omwana ominto riria arateba igoro ya Kemanyi Mogosoro.
Kemanyi mogosoro bare abange. Okoteba egento obugete abanto bakoegera okimaete, ekero gocha kobwatia ogora abanto banyora ng'a tikwamaete kende. Okopinga amang'ana buna oria omanyete, kumbe tomaeti kende. Abanto mbare ororo bagoconvince abanto pi, abanto barenge at the right track, omonto ochicha kemanyi kabisa, okwana okwana mpaka onchore abanto barenge boronge, babwatie eraini yaye bateba, ah, nyarebe twaigure nyarebe mbuya are. Babwati basira pi, bacha konyora ng'a omonto oyo abasireti pi, mbuya barenge, oyo abasirie pi.
Abafarisayo.
Amanyete ng'a ere namanyete kera egento. Abanto aba iga nabwo okonyora abanto abange, nonya na okorekebishwa mbatageti korekebishwa. Ekero omanyete ng'a nomanyete pi, nonya na okorekebishwa tori gotaka orekebishwe. Naende ekero abanto bamanyire iga, twakwana ase egesongo ng'a, ekero abanto bamanyire ng'a ki, ekero abanto bamanyire ng'a nomanyete bagokoimanyera. Bono, nokora gento kere wrong, nokora amagoso, torikonyara korekebisha. Banto mbakonyara gokorekebisha. Esababu, kisha na kwamba, esababu ni kwamba aye omonyene umeweka mpaka kati yako na wengine. So you are Mr. Right, you are Mr. Right, you know everything and they don't know. So bono narwo nababori iga, nonya naye tori korora ng'a nakong'u sana gochaka koranderia Naomi ng'ina, totebe bono ochake koranderia omorandi, aye tochieti sukuru ya borandi, bono okoranderia ore omorandi. Nere otenerete na ebibiri korandia, mpaka aroche ndio ochi ndio ebibiri oria ochi gokwatia, agokonyekwatia otarachia konyatora, gwatoire. Bono egokobera akong'u ekero okoranderia omorandi oyio ekiagera amanyete kera egento. In fact naende koko gwasomire orwo okoigorera ebibiri eyio side, bono ekero ogochia komorekebisa ng'a baminto gaki pastor ase naro ore wrong, kwamorikire kwabasomire mpaka amasomo, okoboria ng'a kwanyora ng'a amariko ayio tinyamaeti. Tinkorandereti mpaka nonye naye naende gwakumire ng'a eh, inche amo naye obwenerete koranderia oyore, ng'a amaene aro naye obwenerete koranderia. Kwabwata kwabeka amaboko ago omobuko kwa kwende gwatama korwa abwo. Mr. Right, baria mokonyora ng'a omanyete ng'a ore right kera egento, please, orategerera nonya na oria oroche ng'a oyo tamanyeti kende, okonyora ogokonyire, ekiagera oranyore aigwete gokogambwa ase gete, okonyora ogotebirie okorusirie engoro ime ase kwarichia kogwa. Don't think that you know everything and don't think that you are right in anything that you do. That's my point today. Ase baria twensi, including me, amang'ana aya nigo tokonya kwana, tari tokonya kwana gochia ase more inwe mweka wana Lily Country Wide Channel. We also talk to us, to ourselves. Twerigererie, twerengererie, tomanye ng'aki aria tokorora ng'a tore right. Buna nabatebi nabo okonyora buna nde omoteri. Inche manyete ng'a inche omoteri ekiatago, yaani tintageti komanya gose bateri bande mbaro. Moteri ochia gotera enchera gete gote, ah, abwo gwasarire, ekiagera inche manyete ng'a nimanyete. That's not good. Okonyora ng'a nere namaete enchera gete chitune gete arakofundishe, ogende otere ase ogotera kwao, onyore gwaterire buya. Bono okomosiereria pi, onyora ng'aki, nigo ogendererete gotwara knowledge eria obwate yoka yoka yoka, you will never add up anything because osiegete obegete emepaka, aye omanyete, obekabeka emepaka, obuya obosemi bonde bokorwa ase abanto bande, mbwana gogoikera ekiagera nigo omanyete ng'a nigo omanyete kera egento. It's very dangerous. Go and think about it, go and look at it widely, orengererie ng'aki nobore oyomo obo bwekare buna inche manyete ng'a nimanyete kera egento. Nore oyomo obo onga omofarisayo oria, nore oyomo obo onga buna omomura oria twasoma ochete ase Yeso okomoboria ng'aki, inki ndakore nyore oboruoti bwa kare kare. Ekero Yeso achia komotebia ng'aki, agateba abwate amachiko onsi. Ekero Yeso achia komotebia ng'a oonie kere obwate kera egento obwate, egere obagere abataka, omongwana oyio akaiya ebirundo, akamachia goetania sobo. Akaiya ebirundo agaeta, in fact agaetania kwansa bwaye, achete koirana baadaye. Ase eng'encho otebigwe oonie ekere abwate, ae abataka. Karenge kwaye manyire ng'a omanyete kera egento. Most of the time we do that. So wana Lily Countrywide Channel, thank you very much for being with us.
Since we start our show now, we have come to the end of our show. But I want to give each and every one of you a word, a word, a word. As we finish our show, as we come to the end of our show. Nianzie nani yule? Lily, my dear sister, are you there? Can you say a word? Just a word, something small. We go, let us go round round, tumalize, tuombe, tuende kupumzika. Lily, mic kwako. It's like she's not around. Ako mbali. Gladys, uko there? A word tukimalizia, a word tukimalizia. Gladys, Gladys ako mbali, ni kama yeye pia ninaona tu mic, kamera iko pale, ni kama alienda mbali. Lioness, can you just say a word as we close our show, as we close?
The last word is torarusie emeribo ere eriso riaito tomae korusia abande.
Amen.
Try to check ourselves.
Amen. Amen. Thank you, my dear sister.
Yeah.
Lioness, ukipenda unaweza muita the Lioness, ukipenda utamuita Naomi. Na our sister here, one of our hosts. Asante sana. Na mimi nilikuwa wenu Gospel Artist Josephat Orina. I've been with you. I'm the host of today. Yeah. Oh, wenzangu wamenikumbusha pale kwamba hatujasoma some messages. Wacha tujaribu kusoma message kidogo hapo hivyo. Huyu ni Facebook user anasema, "Hi, hi to you. Nice topic, keep it up." Thank you very much. Ni huyo tu tena amesema was smile na nani alikuwa amesmile. Thank you, Facebook user. Sisi toka kwa giza. Ah, simu yake kuna shida, atakuja kurekebisha juzi hivi karibuni. Hiyo simu itatengenezwa, itaenda kwa daktari, na kama haitaenda kwa daktari itabidi anunue simu mpya. Yeye ndiye anatuambia kila wakati tuuze simu tununue network, na sisi leo tunamwambia auze studio anunue simu. Yes, auze studio anunue simu. Facebook user, nimewamiss sana. We miss you too. Thank you very much. Hizo ndio zilikuwa message zetu leo. No, as I said, nilikuwa wenu Josephat Orina, gospel artist, na wenzangu hapa, my sister Lily, my sister Gladys, my sister Naomi. Asante kwa kuwa nami tangu tuanze show yetu na tumefika mwisho. Wanarika can't wait. Wherever you are, we thank you for always being with us. Hatuwezi kuwa hapa kama hamupo. Hii ni wa maana sana. Continue to follow us, continue to watch our videos, our shows, continue to support us there YouTube, on our YouTube channels. We continue to share our links and encourage more people to watch the Can't Wait channel. It's a channel of itself. It's a channel where you get a lot of info, advice, a lot of topics where we learn more and more. So nataka nimalizie hapo kwa kusema kwamba Mungu awalinde na awaongoze tunapoenda kupumzika, tunaenda Mungu kwa na Mungu, Mungu atuongoze kesho tukikutana hapa tena with another topic, we will continue to help one another to understand more things. So let us have a word of prayer. My sister Gladys, fungua maiki yako utuombee tafadhali tunapomaliza show yetu.
Okay, familia tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tumekuja mbele zako, tunasema ni asante kwa mzee wako wa furaha, maana tumeshinda siku nzima, tuko salama, tuko hai, tunakushukuru. Lakini unajua sisi ni watenda dhambi, tumefanya dhambi mingi kwa kutojua ye Mungu na pia zingine ambazo tunajua, na kwamba tusamehe dhambi zetu tukiweza kusikia maombi yetu. Naombea hii channel yetu Mungu, zidi kuisaidia, zidi kukua siku baada ya siku, ili watu wako wazidi kujifunza mengi. Na pia asante sana kwa wafans wote ambao wanaendelea kuwa na sisi kila wakati, na mahosti wote wa baba wa Kingine na Wakingi.
Ili tupate kuenda kufanya kazi pamoja Yesu. Mungu, tunapoenda kuachana kwamba tuachane kimwili, lakini kiroho tuzidi kutembea pamoja Mungu wetu, maana wewe ni baba yetu na wewe ndiye kimbilio letu. Zidi kuwa nasi, maana ni Mungu katika jina la Kristo aliye Bwana mwombezi wetu. Amen.
Amen. Thank you, my dear sister, for praying for us. Na wale ambao labda hawajawahi ingia katika YouTube channel yangu pale, unaenda pale unatafuta kama Josephat Orina, siweke gospel, that is Josephat Orina, no, unaandika tu just Josephat Orina, utapata nyimbo zangu pale. Subscribe, like, comment and share. Nawatakia usiku mwema, Mungu awalinde na aongoze kila wakati. Tutakutana hapa tena kesho masaa kama ya leo with another topic. Bye, mulale poa.